Yaani hakujawahi kutokea msimu mmoja Waarabu watatu ambao wako juu wakafungwa na Waafrika ambao wako chini kwa siku moja. Mimi nakwambia Chatuma chama maeneo kama yale ndio misiba mingi inatokea pale. Lile jitu rafiki yangu ile sijui Simba lilitolewa wapi yani. Fadhila kama sitapongeza Simba Sports, wamefanya vizuri na wao binafsi wamejiondolea gundu kwenye mashindano.
Kwa asilimia 15 leo hii.
Leo tena imekuwa kama mkutano wa vikoba rafiki. Mpaka hata dabi yenyewe tena, yaani tukio la jana mara dabi yenyewe kama tena imefunikwa yani. Mnatoa goli milioni 10 wakati uwanja mbovu.
Makawila mzee wa calling calling.
Nimebanwa hapa na mashabiki wa Simba.
Wamekubana eh?
Leo sio mchezo leo.
Wewe ndio ulikuwa unaahidi ukasema kwamba Simba kwenda nusu. Isha hiyo. Hawa hapa wanakusikiliza tena.
Nafikiri kwanza jana ilikuwa ni siku ambayo Mungu alinyosha mkono kwenye ukanda wa weusi ndani ya Afrika. Yes, sababu yes, matukio yaliyotokea jana Afrika hayajawahi kutokea toka mashindano ya Afrika yameanza.
Ukanda wa weusi.
Yaani hakujawahi kutokea msimu mmoja Waarabu watatu ambao wako juu wakafungwa na Waafrika ambao wako chini kwa siku moja. Mimi nakwambia Chagamba.
Yaani Waarabu watatu wako juu ni wepi na watu weusi?
Google wako juu. Sasa Al-Masry ishakuwa bingwa kihistoria. Sawa. Zamalek ni bingwa mtetezi. Katola na timu gani jana? USM Alger ni bingwa miaka miwili iliyopita, katola na timu gani jana? Orlando Pirates mara mwisho kuchukua ubingwa Afrika mwaka gani?
Kipindi hicho.
Simba Sports sema hajachukua kabisa na tia wino mwekundu.
Hajachukua kabisa.
Wale wengine CS nini CS TS wamechukua ubingwa mwaka gani? Ndio mara ya kwanza kushiriki, wanaenda kumgoma bingwa Afrika. Wewe uone kama miujiza hii.
Hiyo miujiza
Ni karama za Mungu. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kuifanya bahari kaa jangwa. Hiyo ndio maana naomba kuna uwezo wa maana.
ndio kilichotokea jana.
Yes, yani ukisema neno, yani ile neno uungu maana yake ni jambo ambalo tuseme ni uwezo ambao usioonekana kwa macho. Huo unaonekana kwa ghaibu. Yani unajifunza kuwepo kwa Mungu kwa kuangalia vitu vyake, sio kwa kumuona yeye. Kwa hiyo jana nafikiri ni miujiza, yani ilikuwa ni siku ya miujiza.
Ilikuwa miujiza hiyo.
Yes, lakini nitakuwa mchoyo fadhila kama sitapongeza Simba Sports. Wamefanya vizuri na wao binafsi wamejiondolea gundu kwenye mashindano ya Afrika, maana kucheza robo finali 6 bila nusu ni msiba. Kwa hiyo jana kila siku robo nafikiri hata mshabiki wote wa Simba jana kama angetarajia kwenye ile finali kuna mtu mmoja pale kama hajajisaidia sijui yule mtu.
Kwa kila siku robo
Kuna mtu mmoja alikuwa nimekaa naye bigi mmoja. Ile nafasi aliyokosa Shomari Kapombe alikuja kunilalia baki jitu kilo kama 200. Alikuja kunilalia nikamwambia ndugu yangu, football siku zote ni mchezo wa maajabu.
akakuelemea. Ndio.
Mimi naomba kwa jinsi alivyopambana Simba leo na kikosi alichonacho kuweza kusawazisha mabao mawili dhidi ya timu ya Misri. Nilikwambia Chagamba siku ile, timu za Misri ni moja katika timu ambazo zina uwezo wa kulinda hesabu za matokeo. Na wewe umeona Chagamba, ile mechi ingekuwa timu kutoka Algeria isingefika penalti.
Kumbuka walikuwa wanakufa dakika 90 ile.
Mapema dakika mapema angekufa. Lakini angalia wa Misri wanacheza walivyoanza wanamaliza vile vile. Yaani ni timu ambazo wanastiki kwenye mpango wao waliokuja nao, sio timu za kubadilika badilika kwenye kucheza. Na ndio maana unakuta timu za Misri wanaweza kushikilia goli moja na kamaza nao hilo hilo. Kwa hiyo mimi napongeze Simba, kazi ilikuwa sio ndogo na nilikwambia nafasi ya kufuzu ipo, lakini mlima sio mfupi. Na wewe mwenyewe shughuli umeiona. Bana ndugu yangu ulikaa pale kamera za Azam TV zinaanza kumulika, naweza kusema vile Veronica kaja kuangalia mechi. Nikupongeze sana kwanza. Taifa hili lishakuweka kwenye watu kwenye hesabu ya watu ambao wana mchango kwenye michezo. Yes, kwa hiyo mimi nikupongeze na napongeze Simba Sports. Wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri, na hiki ndio ambacho wana Simba wote walikuwa wanakitarajia. Umeona leo madunduka alivyojaa.
Wako wengi.
Wako wengi na ndio furaha football. Tofauti na wakati sisi tunafika kwenye kombe hili nusu finali na kwenda finali, wenzetu walifika at least kwenye robo finali ya Champions League ule msimu. Lakini sisi tumeanguka msimu huu, hatukufanikiwa kuingia robo. Wao wameshika kijiti, unaona kwenda mpaka nusu finali. Kwa hiyo tuwapongeze. Wana kazi mbele kwa sababu nafasi waliotoka wanaokwenda ni kubwa kuliko waliotoka. Yawezekana akakutana na upinzani rahisi kwa sababu football ilivyo, unaweza ukacheza nafasi kubwa lakini upinzani ukawa rahisi. Wanakutana na timu kutoka South Africa, timu ambazo zinasifika kwenye fitness. Sifa za South Africa ni kwenye fitness na speed. Huo ndo na jana umeangalia zile mechi zote mbili. Umeona jinsi Waarabu walivyokuwa wanapata shida kwenye fitness ya wale watu wakiwa nyumbani na hata ugenini.
Tena akiwa nyumbani.
Umeona MC Alger jana kazi alikuwa anaipata. Anagongwa mtu anakwenda mita moja pembeni. Orlando unaona ni watu ambao wako fiti, wana speed, wana physical.
Vibaya.
Na hiyo ndio wewe umekwenda South Africa umeona. South Africa mpira anacheza mpaka miaka 6, miaka 8, miaka 10 mpaka miaka 15.
Wana academy ya kila mwaka.
Kila mwaka, yani kuanzia wewe miaka 7 unapeleka mtoto shule ya msingi, wao miaka 7 wanapeleka academy.
Yeye ana academy.
Hiyo ndio sifa ya South Africa. Kwa hiyo Simba anakwenda kucheza na taifa ambalo inafanana fanana kidogo na Misri kwenye kukuza vipaji.
Yaani wasilichukulie poa timu.
Huwezi kuchukulia poa hatua nusu finali. Yes, ingawa timu wanacheza nao kwenye ligi ya South Africa haiko juu sana, lakini wategemee ushindani kwa sababu Mimi nafikiri Simba anacheza na timu ambayo amekutana nayo. Haijalishi kukaa yuko vipi, haijalishi uwezo wake uko vipi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mashindano ya Afrika, awe timu ambayo iko chini, iko juu, na kinachotakiwa ni kucheza naye na kutafuta matokeo itakufanya usonge mbele ili uendelee kwenda hatua inayofuata zaidi.
Mara ya mwisho ulisema ya kwamba kama Simba atashindwa kwenda nusu fainali, wewe utamfuta kwenye zile timu ambazo zinaweza kutoka robo kwenda nusu fainali, utampa sifa ya kwamba akiingia makundi robo lazima aende, ni kwamba huko mbele ulikuwa unamfuta.
Yes. Sio chochote. Yes.
Kwa sasa hivi umebadilisha kauli
Yani baada ya kufanya, maanake nilikwambia kama hatafanya. Kwa hiyo kufanya kwao tayari inakuwa kauli yangu wameshaifuta. Wameonyesha kama ni timu ambayo inahitaji kitu. Pengine inashindwa tu kupata kulingana na uzani wa watu wanakutana nao, lakini wanahitaji kitu kwa sababu Chagamba huwezi kuwa mshindani wa jambo alafu miaka 7 6 wanaishia sehemu moja.
pale pale,
Ina maana inakuwa ukuu, ina maana ilikuwa kama ni kama Simba ni kama timu ambayo imestaki kwenye mwendelezo wa kufanya vizuri Afrika.
yaani kama mlima wa robo ulikuwa mkubwa mno.
Wewe ulikuwa mkubwa mno kiasi kwamba huwezi kuweka kwenye timu kubwa kama anakuwa Mlima Robo mkubwa, kwa sababu timu nyingi kubwa huwa zinapenya pale na kufika hatua inayofuata. Na huu ni ujumbe kwa timu yangu Young Africans. Mwakani tutaporudi kwenye mashindano ya Afrika, ingawa kwa ukubwa wetu hatutapata nafasi ya kwenda kushiriki kwa ambako Viando anacheza. Ili uwe huko si lazima uwe mdogo kwenye ligi. Yaani ili upate nafasi ambayo Simba wanamuona leo anajitambia uwe mdogo kwenye ligi.
Ndio
Huwezi kuwa mkubwa kwenye ligi, huwezi kubeba taji la Tanzania, huwezi kuwa bingwa wa kihistoria wa Tanzania ukacheza mashindano ya watu ambao wanakuwa hawana kikombe chochote. Kwa hiyo inakuwa uelewe Chagamba kwamba Yanga kwanza sifa kwenda kule ili uwe failures kwenye ligi. Kwa hiyo usimsabie Yanga aende kwenye kombe lile. Yanga atakuwa kapambane sehemu ambayo anaipata kwenye klabu bingwa Afrika, na huko ndo hadhi yake na huko ndo kunamfanya.
wakubwa wenzake,
Na bingwa wote huwa anaenda huko. Ndio maana ile sasa hivi wamechekecha kwamba pumba zinakuwa kwake na mchele unakaa kwake. Hakuna kuchanganya changanya.
yaani ukidondoka nyumbani
Hakuna kuchanganya changanya madaransi na malimao kama wanavyosema watani zangu wa Zalamu. Yaani kila mtu anakaa kwake sasa hivi. Kwa hiyo Yanga hana sifa kushiriki Confederation. Sifa hiyo hana kwanza.
ana
Kikanuni na kisheria Yanga hana sifa hiyo ya kushiriki Confederation. Mwenye sifa hiyo maana yake ni huyu ambaye anakosa nafasi kwenye ligi kuu kuanzia nafasi ya pili kwenda juu. Ndio anakuwa nafasi. Kwa hiyo Simba ameondoka kwenye ligi, lazima wajiliwaze kwenye mashindano haya, lazima akafanye kitu kwenye mashindano haya ili ionyeshe kwamba hatukushuka sana kiwango, isipokuwa tulikosa tu nafasi kwenye ligi. Yes, lazima ukaonyeshe. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuonyesha kwamba kushika nafasi ya tatu msimu ule ilikuwa tu ni mazingira kwenye ligi hayakuwa mazuri, lakini hatukuwa timu mbaya sana. Bado tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza ushindani. Kwa hiyo wanaona nafasi ya kwenda kufanya kule na timu zilizokuwa sasa hivi nafikiri huu unaweza kuwa ni msimu wa kombe likuja kwenye ukanda wa watu weusi. Mimi naona yes. Sikaba kama Mwarabu mmoja tu kumpapania pale. Na Mwarabu yenyewe anapewa Orlando na shule ya Orlando tunaiona Chagamba.
wewe
Shule ya Orlando maana yake ile ni kukosa nafasi kwenye ligi yao, lakini hata Champions League anacheza kwa alicho nacho. Na angeweza kuonyesha ushindani mkubwa sababu ana timu nzuri sana Orlando Pirates. Watu wanafikiria sana kuhusu Arabu na walichokifanya, lakini Orlando amekuja kusurprise timu nyingi sana za Kiarabu msimu huu. Performance yake ni hali ya juu sana. Kushikilia bomba kwenye bao moja kwenye ardhi ya Waarabu sio kazi ndogo. Unaenda kumfunga Somalia nyumbani kwake, unakuja huko unamkaba dakika 90 zote. Mpaka Waarabu wamechanganyikiwa.
anakosa hata mtaji,
Kuna Mwarabu mmoja anameka mafua karibu lita moja performance yala, anakimbiza wale striker Waarabu. Mpira uone umekalia wapi? Wana mtu mmoja ana udevu kama Osama Orlando Pirates. Anakaba kama kivuli yule mtu. Mechi imekwisha, wameenda kumbeba wachezaji Orlando wote wanambeba juu juu wanamnyanyua.
kazi alofanya
Wana kazi wale. Orlando ni moja kati ya timu ambazo zinazitabilia champion msimu kwa performance. Labda dondoke dondoke tu kwa sababu anakutana na mzoefu huyu, lakini Orlando naiona finali. Wala sina shaka nayo. Na hata Simba timu anakutana nayo wakichanga kata zao vizuri, wanaweza kufika pale ambako sisi tulifika msimu huu.
wakati jana Simba anafuzu kwenda nusu fainali, msemaji wako Ally Kamwe akaposti ile picha wakati wachezaji wa Yanga wakabidhiwa medali siku ambayo USM Alger anachukua ubingwa.
Yes.
Maana yake ni kwamba mnawaambia Simba mnawadai au inakuwaje?
Kuna yale maneno ya lugha aliyofanya Ally Kamwe na hayana ubaya wote kwenye soka na kwenye utani wa Simba na Yanga. Mimi naona hii inaweza ikawa ni kuongezea Simba spirit ya kupambana, kuona hapa alipofika yes, sio sehemu ya kwamba sio mwisho.
Chachu.
Wanadeni wana haki ya kufika. Kuna mtu anakuambia Simba alicheza finali. Simba akacheza finali ya kombe la CAF Cup mwaka 1993. Afrika ikiwa na tournament tatu kwenye msimu mmoja. Leo tunaongelea Confederation ambayo CAF wanamweka Zamalek kwa bingwa wa kihistoria. Wakati huo CAF Cup kuna mtu alichukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapozungumza mipira tusegemee sana kwenye hizi timu, inakuwa kama dini. Yaani unafanya tena timu iwe kama dini, hata kama kitu haijafanya, wewe unalazimisha wewe imefanya. Kombe limeanzisha mwaka 2004. Yes, CAF hao wanasema kombe hili tumeintroduce mwaka 2004 baada ya kuondoa tournament mbili ya CAF Cup na pamoja na kombe la washindi barani Afrika.
Kaunganisha ikawa moja.
Tumeliunganisha liwe moja ili iwe na nguvu ya udhamini, ili Afrika iwe na makombe matatu, kwa sababu uchumi wa kuendesha makombe matatu ya mawili. Uchumi wa makombe matatu bado hatuna. Wewe unang'ana nilicheza ile finali, nilicheza ile finali wakati bingwa wa kihistoria namba ni Zamalek ambaye ana makombe matatu. Wakati ile kombe unazungumza wewe kuna mtu kachukua mara 4, sawa. Unasemaje hili kombe ndio hili hili? Kwa hiyo mimi nafikiri tucheze hili ili silipo.
Yaani lizungumziwe hili.
Kwani Simba hana uwezo wa kufika finali hili kombe? Hana uwezo huo.
Ana uwezo eh?
Hana uwezo huo. Yaani kwamba kuna maana Simba anaangania kwenda na historia ambayo sio hili jambo mpaka kugugwe kuunganisha ionekane ni kwani ili Simba hana uwezo kufika finali.
Anao. Anaweza.
Basi wamjibu Ally Kamwe kwa vitendo.
Hapa hapa.
Hapa si nafasi ipo, si uko nusu, kutoka nusu kwenda finali ni michezo miwili tu ambayo inahitaji hesabu, kwa sababu michezo hii iliyobakia hapa ni hesabu tu. Hapo na goli moja unaona mtu kapiga goli moja watu wamekwenda nusu.
Mara mwisho anazungumza nao ulisema kwamba Simba huwa hachezi na hesabu, anacheza mpira.
Yes. Yes.
Ulichokiona jana ni kucheza mpira au kwenda na hesabu?
Jana ameenda na hesabu kwa sababu kama asingechomwa na mabao mawili kipindi cha kwanza kwa game over.
Kwenda na hesabu.
Na hizo ndio hesabu zenyewe hizo.
Ishaisha hiyo.
Na ile mechi hata nilimsikia ndugu yangu mtangazaji mchambuzi mmoja wa Azam anazungumzia ile mechi, Mulo anaitwa nani? Anaitwa Mulo.
Vincent.
Gosen Mulo ni mmoja kati ya wachambuzi wazuri sana ambao wanafuata historia ya nchi na zile timu zao. Kwa hiyo alikuwa anaongea kabisa, yani dakika 20 za kwanza ni deni. Kama Simba hatapata bao dakika 20 za kwanza, game itakuwa ngumu mno kwa Simba. Na kweli unaona baada ya Simba kupata goli mechi kafunguka. Sababu goli alifunga Mpanzu ni surprise shooter ile. Hakuna mtu yote ambaye alitegemea Mpanzu kama anakwenda kufunga kwenye, hata wale wenyewe maana yake kama ile goli unaona Simba kule alifungwa.
Pale pangepigwa.
Yaani watu wategemee kama kuna mtu atakwenda kupiga. Anasogeza mpira mmoja anapiga mpira unamgonga beki, unapotea njia kwa golikipa, unapata goli la kwanza. Kupata tu goli maana yake tayari bado unaongeza speed kwa vitu vingi, kwa mashabiki, sio kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe kama timu wanakuwa wanapata nguvu. Wanapata goli la pili, unaona nguvu aliyotumia ndani ya dakika 30, dakika 40 kwenda kutoka dakika 30 mpaka 15, Simba anaenda ushindi kwa sababu nguvu imeshuka kidogo. Pumzi alitumia ni nyingi sana. Kuna mtu nilikaa naye pale nikamwambia mtu kama kilo 200. Kwamba kwa nini sasa shambuli, nikamwambia brother, yani energy aliyotumia Simba hapa ni energy ambayo kwa mechi ya kawaida ni zaidi ya dakika 90. Wametumia nguvu kubwa sana. Na sitegemee kipindi cha pili kama Simba atakuja kufanya hiki kitu. Na uliona kipindi cha pili Simba alivyorudi. Kwanza lazima ulinde ulichokuwa nacho kwa sababu unacheza na timu ambayo pia wanafunga. Huwezi kukurupuka tu kusema unakwenda kushambulia, lazima huku ufunge vizuri. Kwa hiyo Simba baada ya kuona uwezekano wa kupatikana goli umekuwa mdogo, wakaongeza nguvu kubwa sana kwenye kulinda. Mashambulizi akawa anatengenezwa upande wa kulia ambao Mpanzu sasa akawa ameitwa kama ndani, alivyoingia yule mtoto Nauma ni moja fullback mzuri ambaye kwanza baada ya kuingia nilishangaa kwa nini mwalimu wa Simba alimuingiza dakika zile.
Alitaka ingia dakika ngapi?
Hata dakika 60 70. Mimi naona kama mechi ilikuwa inakwenda kuisha kabla ya penalti. Kama yule kijana Yesu, yule kijana ni moja ni fullback wa kisasa sana.
Kama Noma angeingia mapema.
Kwa sababu Chagamba mpira wa kisasa anahitaji fullback ya mshambuliaji zaidi. Energy ya Shabalala sasa hivi kwenye kushambulia imepungua kidogo. Shabalala amekuwa ni mtu wa pasi mzuri. Kama timu inakuwa inacheza juu, akisimama juu anakuwa, lakini kutembea ile kama Nauma alivyokuwa anatembea, ukimpa mzigo Shabalala sasa hivi itakuwa ni kumuonea. Zaidi ya miaka 16 kwenye ligi kuu 17, sio kazi ndogo Chagamba. Na ni mmoja kati ya wachezaji ambao amejitunza sana. Kwa wachezaji wetu tunategemea misimu mingi na kwa 10. Kwa hiyo utamtoa yule, labda anakuja kina Cannavaro, wachezaji ambao wamecheza mechi za kiushindani ambao wamedumu muda mrefu, unachagua chagua sio wengi sana. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Zimbwe, lakini Nauma anamuona sasa baada ya miaka miwili kama atakapo Simba, utakuwa ni wakati wa Zimbwe sasa kuingia kipindi vichache vichache sana. Namuona ni fullback nzuri, waendelee kumwamini kwenye mechi za ligi kuu, atumike sana. Hizi za kimataifa anaweza kuanza Zimbwe kwa sababu ya uzoefu wake na uwezo ambao anaufanya.
Wana Simba wenyewe wanasema ya kwamba kama kuna mchezaji ambaye anawaangusha kwa asilimia kubwa ni namba 10 yao Jean Charles Ahoua. Kwamba nimezungumza na Mwarabu anakuambia kwamba ni mchezaji wa takwimu ila sio mpira uwanjani.
Sio mbunifu.
Wewe unazungumza.
Mwarabu anajua mpira, nimeshaanza kumsilimisha kidogo kidogo.
Shaanza kumsilimisha.
Kwa sababu nilikaa naye chini, nilimpa elimu hizi timu mbili akawa amezielewa.
Unampelekea upande gani?
Na nikamwambia mpira Tanzania ukoje. Kwa hiyo Nauma ukimwangalia huyu Ahoua ni mchezaji wa namba, lakini sio typical namba 10 ambaye anahitajika kwenye mpira wa kisasa. Yaani kama unamchukua ule Mpanzu kamweka namba 10, Nauma hawezi kucheza tena. Yaani kama anapatikana winga kucheza, alafu kamchukua ule Mpanzu kamweka namba 10, Nauma hawezi kucheza. Huyu Ahoua hawezi kucheza.
Ahoua.
Namba 10 Simba ambaye alikuwa hata Joshua Mutale alikuwa anaweza kucheza namba 10, ila kinachomsumbua Mutale hawezi kunyanyua macho. Lakini kwenye kupiga zile penetration pass zile, Mutale mzuri sana. Na yule hawezi au hapa sasa namba 10 gani? Namba 10 unacheza kama ngoma, unakuwa kama namba 8. Timu inazuia. Wewe namba 10 manake tutegemea pale wakati wa ile jini Clatous Chota Chama maeneo kama yale ndio misiba mingi inatokea pale. Lile jitu rafiki yangu ile sijui Simba lilitolea wapi yani.
Ndio anafanya misiba hapa.
Lile jitu ile sehemu kama zile acha kabisa, acha kabisa sehemu kama zile. Kwa sababu sehemu kama zile timu yote anaichukua anaweka hii kichwani. Alafu mguuni anaacha watu wengine. Sasa yeye anachokifanya yule Ahoua na yeye anataka kucheza kama Kibu Denis. Sasa namba 10 yeye, au namba 10 hachezi hivyo. Namba 10 zote duniani angalia. Ndio maana utakuta mpira sasa hivi namba 10 unaweza kukuta kijana ukimpuliza anadondoka. Lakini akikaa pale shimoni namba 10 kama ana squeeze unashangaa anapiga vipasi, unashangaa sababu namba 10 akai na mali sasa hivi.
Kazi unaiona.
Unadibo mipira minne namba 10 ya nini? Watu washafungua tena wanataka mali. Chukua.
Wanataka ulete
Apigi risk pasi, hakuna namba 10 wa vile. Simba mtumie kwa sasa kwa sababu hana namba 10, lakini nafikiria huyu Mohamed anaweza aka na mawazo labda kutafuta namba 10.
Mohamed Dewji.
Sio Mohamed, ni Mohamed, sio jina lake bwana. Afrika kuna jina la Mohamed, ni Mohamed.
Bwana, leo mnacheza nyie dhidi ya Azam.
Mbona anamtukuza mtu?
Timu yako ambayo uko asilimia 75 na timu yako ambayo uko asilimia 15 leo hii.
Leo tena imekuwa kama mkutano wa vikoba rafiki. Mpaka hata dabi yenyewe tena, yaani tukio la jana mara dabi yenyewe kama tena imefunikwa yani.
Imefunikwa.
Sasa jana ilikuwa balaa ile. Ilikuwa balaa. Yaani kama vile Simba alivyokuwa anacheza Misri, unaona ilifunikwa na mechi ya Tabora, basi na mechi ya leo ya Yanga na Azam imefunikwa na mechi ya jana Simba. Mimi si mpenzi wa football bana.
Ndio.
Yes, jana kulikuwa kumfanyika shughuli ambayo pia macho ya viongozi wa nchi Simba na Azam na Yanga washacheza mara nyingi.
Cheza mara nyingi.
Kila siku wanakutana wanacheza, lakini leo utakuta mechi, utapata mechi nzuri. Ndani ya uwanja Azam hajawahi kuzidiwa na timu yote kwenye ubora. Azam anafunga nje ya uwanja mechi zote nimekwambia. Na hilo mimi sitaacha kulisema.
Hebu iweke sawa kwanza.
Ndani ya uwanja Azam hajawahi kuzidiwa na timu yote hapa Tanzania kwenye hizi timu mbili Simba na Yanga. Azam anafungwa nje ya uwanja tu.
Afungwa nje ya uwanja.
Wewe mchukue hata mzungu saizi mtoe Denmark huko. Haya juu Tanzania mlete hapa mtembeze kwenye vilabu vyote atakwambia timu ya mpira Azam tu.
Do. Hivi unahisi kwa nini?
Ni kwa sababu ya vitu vingi sana. Ndio timu ambayo inaendesha kwenye mfumo wa mpira duniani unaofanyika huko. Lakini hapa Tanzania mifumo yetu soka letu kivyetu vyetu. Na ndio maana hata Azam wakati anaanza kudhamini aliambia andika soka letu kivyetu vyetu. Nitangaza.
Ile ilikuwa nzuri ile.
Asaliambiwa sasa udhamini wenyewe si unauona ule, maana wengine imegoma hata hela. Kwa hiyo kipindi kile Azam alikuwa na maneno. Ilikuwa lazima Sheikh Yusuf asikilize tu kwenye mpira wa si biashara bana. Wewe ataka fedha. Kwa hiyo unaona mpira wetu kivyetu vyetu ndio unachowasumbua Azam. Lakini ukisema klabu ambayo inaendesha kwenye misingi ya mpira ambayo duniani wanaendesha ni Azam FC.
Peke yake kwa hapa Bongo.
Wewe mara mwisho kusikia Azam amepelekwa FIFA anadaiwa lini?
Hiyo sijawahi kusikia hiyo.
Mara mwisho kusikia Azam mfungua usajili lini?
Sijawahi kusikia.
Kuna mtu anaongea kwenye vyombo vya habari anadai baada ya kuvunjwa mkataba.
Hapana.
Na sasa kesi, nitajie kesi moja ya Azam iliyoenda kumalizwa iliweza kumalizwa na wanasiasa baada ya viongozi wa mpira. Kesi ya Azam na Prince Dube ilimalizika wapi?
Juu kwa juu hiyo, wao kwa wao.
Kesi ya Faisal na Yanga.
Juu kwa juu. Hiyo serikali iliingilia.
Nataka nikupige kibao bana hapa ya Chagamba bana. Wewe unajisaulisha bana.
Sasa leo mechi inaishia ndani au nje ya uwanja?
Nje ya uwanja. Azam ni timu bora ndani ya uwanja na mimi nitaendelea kumshauri tajiri yangu.
Nje ya uwanja.
Sasa hivi nazungumza na CEO Azam FC rafiki yangu Popat. Akaa na tajiri. Wale mashabiki wa Azam walioko pale naona kama chawa chawa wengi tu. Wanashindwa kumshauri tajiri kinachotakiwa kufanyika bana. Lazima afanyike mambo ya nje ya uwanja ili Azam ichukue ubingwa. Mimi nitaendelea kulisema hilo kila siku.
Yaani ndio msimamo wako huo.
Yusuf Bakhresa, lazima ufanye mazingira ambayo wanafanya wenzio kwenye mpira wa Tanzania.
Kiafrika zaidi.
Hiyo sio Kiafrika, ni Kitanzania zaidi.
Kitanzania zaidi.
Misri hamna mambo haya. Misri kinapigwa, si unaona bana, mtu anakuwa bingwa Misri, anakuwa bingwa Afrika. Sasa maana anacheza vizuri. Kama angekuwa acheze vizuri angeenda kuzifunga timu za nchi nyingine.
Isingewezekana.
Sasa mbona anachukua bana miaka 90 hana hata kombe la Afrika hata kuku tu. Kama anacheza vizuri. Chagamba na vipi bwana? Wewe unaambia bingwa wa kihistoria na makombe 30 haja kufika nusu finali ya bingwa Afrika. Sasa hebu nitajie nchi nyingine, bingwa nchi nyingine kwa Tanzania.
Huyo bingwa wa Tanzania
Nitajie bingwa nchi ambaye sasa kwa mwenye kafika.
alichukua mara 30.
Bingwa wa Zambia. Sasa bingwa wa Tanzania kafika lini?
Ambaye kachukua mara 30.
Na hiko ndio kinachowatesa ndugu zangu Azam FC. Mimi napenda Azam kwa sababu imetengeneza misingi ya mpira. Kinachoangusha ni hiko tu. Na Sheikh Yusufu mimi atanifunga kwenye hili.
Atakufunga. Msimamo wako uko pale pale.
Kwanza mwakani tubaki Azam abaki na mwalimu huyu.
Abakie na huyu huyu.
Kumuondoa Yusuf Dabo kama ni uongozi wa Azam ulifanya au bosi alifanya, alikuwa ni makosa makubwa sana. Kwa sababu Chagamba Yusuf Dabo amepenya kwenye Simba na Yanga ambazo zote zina timu. Msimu wa mwisho Azam anachukua ubingwa, Simba alikuwa hana timu Chagamba. Timu ilikuwa hii moja, ni Yanga peke yake. Kama sikosei msimu huu Azam anachukua pointi 6 kwa Simba. Anaenda kwa bingwa Azam. Sasa hivi Azam anashindana na Simba na Yanga ambazo zote zina mabosi. Si umeelewa? Kwa hiyo Azam asitegemee sasa hivi. Kama msimu uliopita tuseme. Msimu uliopita kama kwa Azam anashindana na Simba tu maana Azam ni bingwa. Si ndio? Lakini alikuwa anashindana na Simba na Yanga. Bingwa kwa nani? Yanga. Azam kashika nafasi ya pili. Hii ingekuwa misimu ile ambayo Azam alikuwa anapanda panda, Azam angekuwa bingwa kwa sababu ilikuwa Simba ikiwa mzuri, Yanga anakuwa chama ya maji.
Yanga anakuwa bovu.
Simba ikiwa chama ya maji,
Yanga anakuwa nzuri.
Yanga kwa mzuri, Simba hivyo chama ya maji. Kwa hiyo sasa hivi Azam anashindana na hizi timu zote zikiwa na hizi timu, Yanga akicheza Mwanza na Toto tufanye, au amecheza Mwanza na Mbao. Injinia Hersi afanye kazi kubwa kule Mwanza.
Unamaanisha nini sasa?
Matawi ya Mwanza ya Yanga na wadau wa Mwanza wanaimaliza mechi ya Mwanza
Huko huko.
huko huko. Sasa Azam anatakuwa hapa Popat apande gari. Aende Mwanza akatengeneze mazingira.
Atangulie.
Popat huyo yeye amanage vitu vyote, lakini Simba na Yanga Engineer Hersi unakuta anakwenda mechi kesho, umeona mechi ya Tabora Engineer kaenda lini? Viongozi wa Yanga wale wana zaidi ya siku 6, siku 5 wako kule.
Wiki nzima.
Yeye amekwenda kesho mechi. Kwa kuna utofauti. Kwa hiyo Sheikh Yusuf lazima hii sehemu hii, hii sehemu hii. Utapoteza hata mtu hawezi kudhamini ligi ya bilioni 200 ukashindwa kuchukua ubingwa bana.
Wewe
Si kansa hata udhamini wenyewe tu tuchukue Azam achukue ubingwa. Kwa lazima bana.
ukate wenyewe tu.
Pia achinjie huku tu angalau uwezekano, lakini Azam achukue. Wewe vitu vya biashara sawa, lakini Azam ni timu ambayo ina kila kitu.
Lakini kuna hadi wachezaji wazuri, hebu niambie Simba na Yanga sasa hivi wapi Azam igeuzwe gulio akachukua wachezaji. Watauana pale Injinia na Mangungu kwenda kugombana wachezaji.
Kwa hiyo umetabiri
Alafu waambie Azam leo na Mungu gulio akachagua wachezaji. Ya Simba na Yanga waenda akachagua wachezaji na Mungu ataenda.
nani? Nani?
Wewe kaguliwa Azam, sema jamani Azam leo promotion, wachezaji wa Azam leo timu ya Simba na Yanga mje kuchagua kama hajauana.
Hamna neno.
Kashika miguu aje msaka mikono anataka kuachia.
Mwingine katika kifua.
Kwa masiala. Mwingine kamshika Adolf Mtasingwa kifuani. Kwa sababu gani atakimbilia huko?
Wachezaji bora.
Sio hata na helikopta ya kijeshi kwenda kumnyanyua Feitoto pale. Lulu ile. Kwa hiyo Azam ana timu.
Kwa
Hata uongozi mimi nakwambia Tanzania hakuna uongozi wa mpira kama ambao uko timu ya Azam. Uongozi wa mpira. Uongozi alikusema uongozi ile typical kabisa uongozi ambao unafanya vitu vya kiweredi.
yaani misingi ya kimpira mpira.
Misimu msikilize Zaka za Kazi, alafu msikilize Ally Kamwe anavyoambia watu wavae misuli vinafanana. Zaka za Kazi ataongelea mpira na timu yake, Ally Kamwe atakwambia watu wafunge misuli. Ahmed Ally anacheza yeye na Zama, anacheza yeye na Al Masry, atataja Yanga.
Nasi.
Lakini ukimuuliza wewe msikize msemaji wa Azam anavyohojiwa kuhusu klabu yake, uone kama atazungumza Yanga au Simba. Akizungumza Yanga hata kama leo anacheza. Lakini Simba na Yanga wanaweza kushangaa Yanga anacheza na Azam leo, akihojiwa msemaji wa Azam wa Yanga akataja habari za jana za Simba.
Do.
Huo ndio tofauti. Kwa hiyo Azam mimi nafikiri Sheikh Yusufu kama ananisikia mimi, media ni kubwa sana. Finance ni media kubwa sana. Rafiki yangu Popati, kama tajiri wewe unaogopa kukaa naye chini, kuzungumza naye, una nafasi hiyo. Mimi nimejitoa mwanga bwana. Mimi nikienda pale sitataka kuokota tajero.
Uko tayari?
Mimi haja yangu nataka Azam FC ichukue ubingwa kwa sababu ubingwa wa Yanga nishauchoka, ubingwa wa Simba nishauchoka. Yaani kwa sababu ubingwa hao hauna faida kwenye mashindano ya Afrika. Bora bingwa hao Azam tu naye akajaribu kule, wenda huyu anaweza katengeneza mazingira mazuri baada ya kuchukua ubingwa, akatotea mijitu hapa ajabu hapa. Kwa sababu Sheikh Yusufu wewe huwa anakilala akiamka anaamua tu, yule si kama Pelezi bwana.
Anaota mchezaji
Sasa yule ana kikao na nani?
leo Colombia
Yule ana kikao na nani sasa? Hana kikao yule. Yule ana kikao.
peke yake
Yule akiamka tu anachota mzigo wa Azam TV ule ingia siku tatu. Kwa fikiri mzigo unaingia siku tatu Azam TV shilingi ngapi? Jana leo tunaweza kushangaa hata bilioni 30 na 40 imeingia. Hizi mechi mbili jana Simba na leo. Mimi nimekwenda kwetu huko visiwani huko unakuta nyungo za Azam TV mpaka jua lionekani.
mpaka jua alionekana.
Jua leo uoni juu unaona nyungo tu. Mtu ana kibaza makuta na nyungo mbili za Azam TV kama mtu ana chumba chake. Sasa unafahamu masiara nazo.
Kwa hiyo Makawila, kwa kifupi wewe umesema kwamba mechi ya leo inaisha nje, maana yake Yanga anashinda.
Kama nje yani maana yake mechi ya leo Azam, ndio maana hivi unajua Azam akishinda mechi za Simba na Yanga huwa anashangilia kwa nguvu sana. Watu hawaelewi.
Si mnamnyanyasa.
Sio kwa sababu Azam ni kama mkiwa kwenye ligi hii. Kesi za Simba na Yanga zinaamuliwa na mawaziri. Kesi zile Azam kwa naye anaitwa hata mbunge anakwenda kuamua. Kesi Azam unaona lini anapiga simu mbunge. Kesi hizi unashangaa mtu anapiga simu waziri mkuu, waziri anapiga simu mechi hailishwe. Maana mechi za Azam huoni hivyo kwa sababu Azam yuko kwenye mfumo wa kimpira. Yeye katenga kwenye mfumo wa kimpira. Na yeye mwenyewe hajaingia kwenye fitna za Simba na Yanga. Anataka kushinda kimpira. Hao wenzake huku kuna watu jua kubungeni, kuna watu wako kwenye mawizara, kuna watu wako Ikulu pale, wanataka hizi simu zifanye vizuri. Sio, umeelewa? Yaani maana yake hizi timu ni zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu. Sio hizi ingekuwa mpira wa miguu na kama Chagamba, alafu sasa kombe la Afrika lishakuja hapa.
Wanacheza mpira wa miguu
Hizi ndio maana utakuta Simba akicheza, Yanga akicheza, hata mtu kwa mkoa wilaya anataka kutrend
kupitia hapo hapo.
kupita Simba na Yanga. Kwa hizi ni timu ambazo zinarudishwa na siasa kuzungumzwa pia, sio kasahau. Sasa Azam hana mambo hayo, hamna kitu iko. Kuna mwanasiasa gani hapa anataka Azam ichukue ubingwa?
Sijawahi kusikia.
Kuna mwanasiasa gani hapa anataka Azam aende kucheza kombe la Afrika?
Sijawahi kusikia.
Sasa umeona je juzi ile Simba anataka kucheza, CAF amekuja kwa uwanja amesema uwanja umefungiwa. Zimeenda kuchukuliwa nyasi huko, nitakupa nikupe kodi.
Toa.
Zimeenda kununuliwa nyasi mpya zikaja kufunikwa kwenye mashimo, CAF akagua sema uwanja mzima. Wewe jana umeona uwanja mbovu mzima. Shughuli ya sema Waganda au Wanyarwanda. Taifa la Tanzania kila goli moja milioni 10 Mheshimiwa Rais anatoa. Yaani goli mnatoa goli milioni 10 wakati uwanja mbovu. Huko sio sasa hapa watu wanataka kujenga hata kusikika. Yaani kama wewe Gerson Msigwa kweli unapenda mpira Tanzania, unatoa milioni 10 kwa hizi kila timu. Hapa unapenda Simba na Yanga, upendi mpira. Kama unapenda mpira kwa nini uwanja mbovu na utengenezwi? Shilingi ngapi kutengeneza picha ya uwanja shilingi ngapi? Kama taifa sisi shilingi ngapi kutengeneza wewe? Kama hatuna hela kutengeneza uwanja tukakope tu tujenge uwanja si kwetu. Mbona miradi mingine tunakopa tunajenga? Na huu tukope tujenge uwanja uwe mzuri. Angalau wenzetu wa Rwanda walivyotucheka sasa hivi. Angalau viwanja vya Uganda walivyokuwa. Uganda wale Rwanda unaona wanacheza kwa wacheza Misri kule. Wamejenga uwanja umekwisha sasa hivi. Moja kati ya viwanja bora Afrika wamejenga. Sisi uwanja wetu uwanja mkongwe, uwanja mkubwa, nchi kubwa kuliko Rwanda, sisi nchi kubwa kuliko Kenya. Tuna kilomita za mraba nyingi. Tuna maeneo mengi ya kujenga uwanja. Kwani hatuwezi kujenga uwanja bora? Tunashinda kukarabati uwanja vilivyo. Tunatengeza siasa mpaka kwenye vitu ambavyo vina manufaa kwa nchi. Yaani unatoa goli milioni 10 na hapa watu ndege bure afu uwanja mbovu kwa nini? Sasa hiyo huwezi kumsikia mzee Marinya anasema au watu huwezi kusikia habari hizo. Habari hizo lazima nitafute mimi kwa sababu mimi damu yangu ilizaliwa Tanzania.
Malinya zungumzi.
Nilikula babangu alikula vyakula vya Tanzania. Mama yangu alikula vyakula vya Tanzania.
Baba yangu akawa ujauzito kwa mama yangu akawa Mtanzania, sio shida ya Tanzania, na mimi nikazaliwa Tanzania, na nitafia wapi?
Tanzania.
Hata nikifia nje nizikwe wapi? Kwa hiyo damu yangu mimi ni halali kutoka na kupotea na kusio kuonekana duniani kwa ajili ya Tanzania.
Tanzania. Umemaliza?
Nimemaliza mimi na Kikuba ni iko tu. Viongozi wa wizara waache siasa, wajenge National Stadium uwe uwanja bora kama wenzetu. Wasitoe goli, waache mambo ya kisiasa kutoa si goli milioni 10 wakati uwanja mbovu. Tumecheza jana kwenye matope haya, leo tungekuwa tumealika AFCON, afu tunacheza vile. Gerson Msigwa, Afrika ingetufikiriaje? Mimi nimemaliza.